Kwamba tupokee maamuzi hayo, utaratibu huo, twende tukaufanyie kazi ndani ya siku 14. Baada ya hapo hatukuwafikiana nyinyi wala msije tena kwa mkuu wa wilaya mkasema mkuu wa wilaya muongo. Naendeni kwa mkuu wa wilaya mkoa. Si mnapajua pale jengo jipya? Nendeni pale. Sasa tumekutana tumezungumza. Tuombe gharama ya kama tulikuwa tunakataa 3000, sasa tumebakiza 1000 ambayo tunaamini huyu mtu atalipa watu wake 11 ndani ya siku 14. Na isipotosha kwa mujibu wa hesabu akizileta, maana si unajua huko kunao kila kitu, mpaka kichere CAG yupo. Atakagua, atasema kwa hesabu hizi nadhani hii hela inatosha au inazidi, au alipata upungufu huu, sisi serikali tutajazia ili asimdai mtu. Naombeni sasa twendeni tukakune vichwa vyetu kuanzia kesho. Huo ndio utaratibu. Umeelewana vizuri? Kuanzia kesho huo ndio utaratibu. Tumeelewana? Ndio. Atakayekwenda kinyume sasa atakuwa anatafuta mama, ana jambo lake.
Lakini tunashukuru mkuu wa wilaya, kweli tumeridhika na haya na hicho alichokiongea. Na tunasema tumeridhika kwa haya aliyotujibu kwa sababu ametupunguzia kutoka shilingi 6,000 ambayo tulikuwa tunatoa siku zote mpaka shilingi 4,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ametusaidia kwa kiasi kikubwa.
Kero niliyokuwa nazo ni changamoto ambazo tulikuwa na wenzetu walikuwa wanafanya jambo bila kutushirikisha. Mimi nimelipokea vizuri sana. Namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa tamko lake alilolitamka.
Tunakushukuru sana pamoja na afisa madini kwa jinsi mlivyochukulia hili swala letu. Tumeonyesha kweli kilio chetu mmekisikia na jambo hili mmelifanyia kazi kikamilifu. Tumezunguka sana juu ya swala hili kwa muda mrefu sana. Wengine tulienda kuhojiwa mpaka TAKUKURU juu ya hili swala. Lakini kwa namna ya kipekee naweza kusema kwa maneno machache tunakushukuru sana kwa kulipokea na kulitafutia ufumbuzi wa namna hii. Na sisi kama madereva, kama wachimbaji, tunakuahidi kwamba hatutakuangusha. Hatutakuangusha kwa maana ya kwamba katika utendaji wetu wa kazi huko, katika ukusanyaji wa hizo tozo za serikali, tutahakikisha kwamba sisi wenyewe kama madereva tunakuwa mabalozi wazuri, mabalozi wakubwa wa kuhakikisha kwamba hamna ambaye atatorosha madini ujenzi. Si ndio ndugu zangu madereva?